Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana zote watu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na mpenzi wake, namzungumzia hapa Whozu. Kuna video moja hapa imeweza kupostiwa jamani, ukisikia kwamba Whozu hawezi kumwacha huyu mwanamke, basi ni hii video. Yaani video kikweli inaongea mengi sana. Nikiangalia video kikweli, kwa watu ambao sisi tupo single, unatamani kabisa uweze kupata mwanamke ambaye anajua kukea, anajua mahaba kama mwanadada Wema Sepetu. Kikweli Whozu anadekezwa jamani, Whozu anadekezwa sana. Yaani katika watu ambao wanaenjoy penzi lao, basi Whozu kwa wanaume wa Tanzania anaweza kuwa ni wa kwanza kabisa. Unajua ukimpata mwanamke kama Wema Sepetu, Wema Sepetu kwanza anadeka, lakini pia anajua kudekeza. Kaki siku ikiwa zamu yake ya kukudekea, anadeka kweli kweli Wema Sepetu, na kisauti chake kile unasema kwamba mashallah, nimepata mwanamke. Mtoto anadeka kweli kweli. Lakini pia Whozu inaonekana ndio maana ananenepa tu siku hizi. Mwamba anadekezwa sana. Wema anajua kupenda jamani. Na hili penzi mimi naliona kabisa si la kuisha leo, kwa sababu Wema Sepetu amesha date na wanaume wengi, ameshachoka. Inafikia hatua jamani, unapopata mwanaume ambaye anakupenda au unayempenda, basi inabidi uishi naye. Unajua changamoto huwa haziishi kwenye mahusiano, yani kugombana, kutukanana, kudhalilishana sometimes huwa vipo sana. Kwa hiyo inabidi kikubwa tu wewe ni kuwa na moyo mkubwa, kuwa mvumilivu, yani usiwe na tamaa za mara leo uko na huyu, mara simu imezingwana kidogo unaachana naye, utamaliza wanaume, utamaliza wanawake. Kwa hiyo cha msingi wewe ni kuvumilia tu. Kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, lakini tunavivumilia na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mwanadada Wema pamoja na Whozu mimi nawaona ni watu ambao watakuja wafike mbali zaidi na watadumu zaidi na zaidi miaka na miaka, na Mungu akiwajalia watapata na mtoto pia inshallah. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Wema Sepetu imeweza kupostiwa na wadaku, Whozu akiwa anadekeza kweli kweli na mwanamke wake Wema Sepetu. Afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comment. Kama tutaka kuangalia Wema Sepetu anamuita Madeko, mwanaume ana madeko kweli kweli, mpenzi wake ana madeko kweli kweli, amechoka zake, amekuja kupumzika kwa mwanamke wake ambaye ni Wema Sepetu. Jamani, mambo ni burudani kweli kweli. Wasa kwamba Whozu linajua kudeka kweli kweli jamani, Whozu linajua kudeka kweli kweli kwa mwanamke wake. Yesu anadeka kwa mwanamke pia ambaye anajua mahaba. Unajua kuna wanawake wengine ni wakali kweli kweli, yani ukimsogelea hivyo tu anakuwa ni kama mbogo mkali kweli kweli, yani hataki mazoea. Anakuambia bana, mimi nimeshajichokea mkauko. Lakini Whozu anadekezwa jamani. Ndio unaposikia mapenzi jamani, ndo haya sasa. Kusikia mapenzi ndo haya. Anasema nakampata mbembelezaji, anamempata mbembelezaji. Mimi ningelisukumia huko kwa kweli, mimi nisingeweza kudekeza la naume likubwa kama hilo. Wasema Wema amekuza da, Mungu ampe miaka mingi. Mungu ampe miaka mingi dadangu Wema. Hapendagi kuona kijana anafifia mjini, yeye yupo. Yaani hatimaye ameamua kumlea kijana na kijana ameleleka kweli kweli, amekuwa. Sasa mimi nawapenda hawa watu jamani. Ili penzi lilotabiri kwamba wataachana, naona tayari wameshaanza kuchoka. Hawa watu hawataachana leo wala kesho, wapo milele na siku zote. Nawapenda sana mimi. Mimi nawapenda hawa.
Wasema liko sawa jamani, we huoni anavyobemelezwa? So jamani, mpenzi limetaradadi kweli kweli, haina hiyo. Sisi tunasema hivi penzi si la kufa leo wala kesho. Wasema kwamba Wema atafika mbinguni amechoka sana huyu dada, yaani si kwa kubembeleza wanaume wakubwa kama hawa. Wasema kama kuna mtu anaelewa hiyo nyimbo aitafasirie, natamani sana kuelewa ila anashindwa. Sasa ina faida gani kuposti jamani? Wasema kwamba mapenzi mbashara, mimi hadi raha nasikia mwenyewe. Badala ya kutuonyesha yote ya chumbani, watuonyesha hata vile wanafanya tendo ndio tujue kama ni WHOZU ndio hawaweki vizuri, ama Wema ndio hawafungi vizuri. Si ndo nini kaandika huyu? Wasema mashallah, mahabati mahabati, mashallah. Wasema vibabu na vibibi vinajua kudekeza sana. Hapa wakiachana atakayeumia zaidi ni Wema, maana anavyojua kumdekeza huyu kijana alafu aje amwache. Kweli Wema atalia kilio cha mbwa koko, ila mimi naombea wasije wakaachana. Wanasema kwamba sema Wema huwa yupo romantiki sana, yaani huyu binti anajua kupenda, anajua mahaba, mpaka burudani nasikia mimi mwenyewe huku kwa mbali. Wasema na mimi nipate kama Wema jamani. Wasema kwamba pesa zinaongea sio uchawi mjue. Wasema kwamba nchi jamani na vitu vingi kweli kweli. Wasema kwamba unaachaje kujipatia, okay. Wasema makeup mpaka kitandani du. Wema ila ni mzuri jamani, anajua kudekeza wanaume. Wanasema kwamba WHOZU kashapata wa kuendana naye, kashampata mwanaume wake ambaye ni mzuri, anavutia, yani mpaka raha nasikia mie jamani. Wasema kapandisha nyie, wasema kwamba acha jamani enjoy jamani, acha enjoy. Naona Wema Sepetu tayari amesharejea. Mambo ni mengi, muda ni mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache, mambo ni hatari kubwa kweli kweli. Bwana wanasema kwamba jamani, mwacheni jamani, mwacheni, maisha ndo haya haya, mwache mwenzetu aenjoy, mwacheni mwenzetu aenjoy penzi. Naona ameshapata wa kwake na mambo ni mazuri kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanasema kwamba Wema anajua kudekeza wanaume, yani Wema anajua kudekeza wanaume mpaka raha nasikia mie jamani, mpaka raha nasikia mie. Anasema kwamba Wema mlezi wa wana kwenye ubora wake, kwenye 1 na 2 akionyesha ubora wake wa kulea wana. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Zina maoni gani? Wewe comment yako chini panel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwenye channel kabisa na zote basi nazo kila wakati unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa kabisa kutani on notification kila napopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kila siku kujipatia taarifa zote ambazo daily tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Best wako wa kila siku. See you wasosimi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usahau kulike na comment kuendelea kuenjoy zaidi. Ciao.